Gilly Bonny Online TV.
Plasduce Mbossa. Huyu ni mkurugenzi wa Mamlaka ya Bandari Tanzania. Mkurugenzi, karibu sana. Mheshimiwa mkurugenzi, kama unanisikia, kuna ujumbe umekuja kwa ajili ya ku-unmute microphone kwenye kifaa unachotumia.
Nakushukuru sana moderator.
Asante sana, karibu kwenye mkutano.
Nakushukuru.
Kwa nafasi yako kama kwanza nikupongeze kwa kuwa bosi mpya wa bandari. Hilo ni lango kuu la nchi yetu, natuunganisha na nchi nyingi ambazo hazina bandari, nchi kadhaa za kwa upande wa magharibi, lakini pia kusini kidogo. Sasa kwa nafasi yako kama mkurugenzi wa Mamlaka ya Bandari, tunatamani kufanya tathmini ndogo, tuone namna gani diplomasia ya uchumi au mahusiano mazuri ya kibiashara baina ya Tanzania na baadhi ya nchi za kusini mwa Afrika yanaendelea kuwanufaisha Watanzania kupitia bandari zetu. Sasa tujue bandari zetu zinanufaika nini na wananchi wananufaika nini kupitia kuimarika kwa diplomasia ya uchumi. Karibu sana ndugu Mbossa, karibu.
Nakushukuru sana moderator, waheshimiwa mabalozi pamoja na viongozi na washiriki wengine. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuniamini na kunipa nafasi hii ya kulitumikia taifa katika nafasi ya mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Lakini kwa leo mimi nimepewa mada ambayo inasema namna mahusiano mazuri ya kibiashara baina ya Tanzania na nchi za kusini mwa Afrika chini ya serikali ya awamu ya sita yanavyoendelea kuwanufaisha Watanzania kupitia bandari zetu. Kabla ya kuanza niwaeleze kwa ufupi tu kwamba Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari ni nini na inafanya kazi gani. Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari imeanzishwa kwa sheria namba 17 ya mwaka 2004 na ndiyo mamlaka inayosimamia shughuli zote za upakiaji na upakuaji wa mizigo hapa Tanzania, ikiwa kama mwendeshaji lakini pia ikiwa kama msimamizi kwa waendeshaji wengine ambao wanaweza wakawa binafsi au taasisi nyingine za serikali. Kwa hiyo TPA ina historia ndefu na bandari yake ya kwanza ilikuwa ni Tanga. Kabla haijaundwa TPA tulikuwa tuna bandari ya Tanga wakati wa ukoloni, lakini baadaye ilikuja kujengwa bandari ya Dar es Salaam. Tumeendelea, tulikuwa chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini baadaye tukawa tuna shirika la bandari la Tanzania, Tanzania Harbours Authority, lakini sasa tuna Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania ambayo sasa kazi yake ni kufanya shughuli za bandari, lakini pia kusimamia ufanyaji wa shughuli za bandari kwa waendesha bandari wengine. Nikijikita kwenye mada sasa, chini ya serikali ya awamu ya sita, TPA inajivunia mchango wake katika maendeleo ya uchumi kupitia huduma za bandari ambazo tunazitoa. Sio tu nchi yetu ya Tanzania, lakini kwa eneo kubwa la SADC kama vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Malawi, Zambia, Zimbabwe na nchi nyingine ambazo zipo karibu na maeneo haya kama Burundi, Rwanda, Uganda pamoja na Sudani ya Kusini. Kwa hiyo TPA kwa sasa ina mtandao wa bandari kubwa na ndogo zipatazo 86 ambazo zinatambuliwa kisheria, ambazo nyingi zinahudumia eneo kubwa la SADC. Na TPA imekuwa na mahusiano mazuri na nchi hizi zilizopo kusini mwa bara la Afrika, na imekuwa ikihudumia shehena kubwa sana ya mizigo ambayo inaelekea katika nchi hizi za SADC, lakini pia ambayo inatoka katika nchi hizi za SADC kuelekea maeneo mengine katika mabara mengine pia. Nikianza labda kwa kusema kwamba mwaka 2019, mwaka wa fedha 2019 2020, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari ilihudumia mzigo wa transit tani milioni 6.6, lakini mwaka uliofuatia, mwaka fedha uliofuatia tumeweza kuhudumia ambao ni 21-22, tumeweza kuhudumia tani milioni 7.1. Hili ni ongezeko la asilimia 17.
Maana yake ni nini? Kwamba katika mwaka wa fedha 2019-2020 mpaka mwaka 2020-2021 mzigo uliohudumiwa ulipanda kwa asilimia 17 kwa kuelekea katika mwaka wa 2021, mwaka wa fedha 2021 mpaka 2022. Kabla ya hapo ongezeko lilikuwa ni asilimia 6.6, lakini juhudi ambazo zimeanza kutajwa na balozi pamoja na msemaji mwingine aliyepita zimepelekea kuongezeka kwa asilimia 17, ambayo ni ongezeko zaidi ya mara mbili ya ongezeko la kabla haijaingia madarakani serikali ya awamu ya sita. Sasa nikienda katika kuelezea kwamba nchi ambazo sisi tunazihudumia, nikianza na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, soko la DRC ni kubwa sana katika eneo la SADC na linategemewa karibu na nchi zote wanachama zenye bandari kama vile Msumbiji, Afrika Kusini, Namibia na Angola. Nchi hizi ndizo ambazo tunashindana nazo katika kuhudumia hili soko la DRC. Kwa hiyo pia na nchi kama Kenya ambayo pia na yenyewe imekuwa ikitoa huduma zake katika nchi ya DRC. Soko hili linakadiriwa kuwa na watu milioni 86 na lina mzigo ambao unapita baharini, seaborne traffic, tani milioni 10. Na zote hizi zinahudumiwa katika bandari za SADC. Lakini Dar es Salaam imekuwa ikihudumia tani kati ya milioni 1.9 mpaka tani milioni 2 kwa mwaka. Serikali imekuwa ikifanya juhudi, serikali ya awamu ya sita imefanya juhudi kubwa za haraka ambapo za kuweza kuhakikisha kwamba tunaongeza kiwango cha mzigo ambacho tunahudumia katika soko hili la DRC. Licha ya kampeni kubwa za kimasoko ambazo tumekuwa tukizifanya kushirikiana na balozi zetu, lakini pia tumeweza kama TPA kufungua ofisi katika mkoa wa Kolwezi nchini Demokrasia ya Kongo, ambapo kuna shehena kubwa ya shaba, lakini hilo limefanyika ili kusogeza huduma za bandari ya Dar es Salaam karibu na soko hilo. Lakini kwa sasa pia tuna ofisi nyingine katika eneo la Lubumbashi, lakini pia tunatumia mawakala katika maeneo ya Goma na Bukavu ili kuhakikisha wateja wetu kutoka katika nchi hizo wanapata huduma zetu kwa ukaribu kabisa, ambapo sehemu kubwa ni kusikiliza matatizo yao na kuyatatua bila kuwataka wenyewe kuja mpaka Dar es Salaam. Lakini nchi nyingine ambayo tunaihudumia pia ni Zambia, ambapo kihistoria na kutokana na ukweli kwamba serikali ya Tanzania na Zambia zilijenga reli ya Tazara na barabara ya Dar es Salaam hadi Zambia kupitia Tunduma. Hizo zimewezesha shehena kubwa ya Zambia, ya nchi ya Zambia kupita katika bandari ya Dar es Salaam. Lakini pia nisahau kwamba kuna bomba la mafuta la Tazama ambalo linaiunganisha bandari ya Dar es Salaam na soko la Zambia. Kwa shehena ya Zambia inayopita katika bandari yetu ya Dar es Salaam inakadiriwa kuwa tani milioni 2 kwa mwaka. Lakini pia TPA, serikali ya awamu sita kupitia TPA imeimarisha zaidi ofisi ya TPA katika jiji la Lusaka, ambapo ina kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba inawavutia wafanyabiashara wa Zambia kutumia huduma zetu za kibandari. Hilo ni pamoja na kuwasikiliza wateja wao, lakini pia kuwafanyia taratibu zote zile za kiuendeshaji ambazo zinafanyika katika bandari ya Dar es Salaam kutokea Zambia. Kwa hiyo vitu kama malipo, lakini pia na kupata taarifa za mizigo. Lakini kwa upande wa Zambia, ili soko likue haraka, bado tunahitaji kuondoa changamoto ambazo zimekuwepo, mfano kama vile uzuiaji wa viwango vya uzito wa malori eneo la SADC kwa kufuata viwango vya Jumuiya ya Afrika Mashariki, jambo ambalo limekuwa likichangia sana kupungua kwa shehena ambayo inapita katika bandari ya Dar es Salaam. Lakini nikienda katika nchi ya Malawi, nchi ya Malawi inakadiriwa kuwa na inahudumia mzigo wa seaborne traffic karibia ni tani milioni 3 kwa mwaka, lakini bandari ya Dar es Salaam imekuwa ikihudumia asilimia 12.5 tu ya shehena hiyo, ambayo ni tani kwa mwaka 2020 2021 tumehudumia tani 376,000. Lakini unatokana na ushindani ambao tunaupata kwa bandari za Beira pamoja na bandari za Durban.
Naam.
Kwa hiyo kwa moja kati ya njia ambazo tumezichukua na hii katika serikali hii ya awamu ya sita, Ni pamoja na kufungua wakala wa masoko nchini Malawi, ambapo soko hili sasa limeanza kukua kwa kasi, hasa katika kuhudumia shehena ya mafuta na magari. Lakini pia kwa sasa serikali ya awamu ya sita kupitia TPA na kampuni ya meli ya serikali tumeweka mikakati mahususi ya kuhakikisha kwamba shehena kubwa zaidi ya Malawi inasafirishwa kupitia Ziwa Nyasa, ambapo TPA imetengeneza meli tatu kubwa, meli moja ikiwa ni abiria na mizigo, lakini na meli mbili za mizigo. Kwa hiyo tunategemea kwamba kupitia bandari yetu ya Mtwara na kupitia juhudi ambazo zinafanywa na serikali ya awamu ya sita kufungua korido ya Mtwara, tunategemea mzigo mwingi wa Malawi utakuwa ukipitia katika bandari ya Mtwara, hasa kutokana na uwepo wa meli hizo ambazo zitakuwa zikivusha mizigo kutoka eneo la Tanzania kwenda eneo la Malawi, lakini pia na kutoka eneo la Malawi kuja eneo la Tanzania. Na hii nitoe shukrani pia kwa balozi wetu ambaye tumekuwa tukiwasiliana naye, ambaye amekuwa akishiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba njia hiyo inafunguliwa. Lakini pia tumeanza sasa kuhudumia soko la Zimbabwe. Soko hili linahudumia tani milioni 9 kwa mwaka. Pamoja na umbali uliokuwepo, hili limekuwa soko letu jipya, na shehena ya magari, shehena kubwa ya magari imekuwa ikipita kupitia bandari ya Dar es Salaam ambayo inaelekea katika soko hili la Zimbabwe. Na kwa nini tunahudumia shehena ya magari? Hii inatokana na juhudi za serikali katika kuimarisha bandari ya Dar es Salaam, ambapo sasa tuna gati jipya la magari. Gati hili jipya la magari limekuwa likivutia shehena ya mzigo wa magari kupitia bandari ya Dar es Salaam, magari ambayo yanaelekea nchi mbalimbali. Lakini pia kupitia serikali ya awamu ya sita, maelekezo yake kwa mamlaka ya usimamizi wa bandari, sasa tunajiandaa kufungua ofisi jijini Harare, Zimbabwe, ili pia tuweze kusogeza huduma zetu za bandari kwa wateja wetu wa Zimbabwe. Sasa nikija kwenye manufaa ambayo Watanzania wanayapata, ambayo sasa ndio katika mada yetu kubwa. Kama nilivyosema kwamba
Mheshimiwa Mkurugenzi, wakati unaendelea, nitaomba katika presentation yako usiache kutuambia changamoto ambazo wewe kama mkurugenzi mpya wa mamlaka ya bandari unaziona na namna ambavyo umejipanga katika kuzitafutia utatuzi. Karibu, karibu, endelea.
nakushukuru sana moderator, hiyo ni sehemu pia ya mada hii hapa.
Yes.
Lakini nikianza kwanza na manufaa ambayo wanayapata Watanzania. Ya kwanza ni mapato kwa serikali. Tunapohudumia mzigo mkubwa huu wa transit, mamlaka ya usimamizi wa bandari pamoja na taasisi nyingine ambazo zimekuwa zikikusanya tozo, ukiachilia mbali kwamba mzigo wa transit hautozwi kodi, lakini pia ukienda kwa sekta binafsi ambapo ni wasafirishaji, lakini watoa huduma mbalimbali ambazo ni muhimu kwa ajili ya mzigo kusafirishwa katika maeneo haya ya SADC, yamekuwa yakiongezeka sana. Mapato haya yamekuwa yakiongezeka, na nikitoa labda takwimu kidogo tu kwamba kwa mwaka wa 2010 na 2020, 2021 kumekuwa kuna ongezeko la mapato kwa asilimia 16 kwa mzigo ambao ni wa transit, ambapo mamlaka ya usimamizi wa bandari imekuwa ikipata. Lakini hiyo sio tu kwa mamlaka ya usimamizi wa bandari peke yake, lakini pia kwa wadau wengine wote wa sekta ya bandari wamekuwa wakinufaika na mzigo mkubwa ambao kwa sasa unapita katika bandari zetu. Lakini faida ya pili ni ajira. Ajira zimeongezeka katika kipindi hiki ambapo kama mnavyokumbuka kuna kipindi hapa tulisema kwamba hatuna meli, lakini kwa sasa tumekuwa tunapata meli nyingi sana ambazo zikileta mzigo kuelekea nchi hizi za SADC, na hiyo inatokana na mahusiano mazuri ambayo yanafanya kutokana na juhudi za kidiplomasia za serikali ya awamu ya sita na kupelekea kwamba wateja wengi kutoka katika nchi hizi wakipendelea zaidi kutumia bandari ya Dar es Salaam pamoja na bandari zetu nyingine. Lakini pia tusisahau pia kwamba swala la uwepo wa amani katika nchi yetu unatokana na juhudi kubwa za serikali ya awamu ya sita unasababisha wateja wengi kuendelea kutumia bandari zetu badala ya bandari za nchi nyingine ambazo wakati mwingine kumekuwa kuna matatizo sana ya amani, na hilo ni faida nyingine pia kwa Watanzania. Lakini pia kuna multiply effect kwamba huduma hizi ambazo tunazitoa pia zinasaidia kukua kwa sekta nyingine kubwa, ambapo katika njia zote ambazo kama ni barabara na vile vile reli, kumekuwa zikifanyika shughuli nyingi za kiuchumi ambazo ni muhimu katika kuhudumia mzigo huu unaokwenda katika hizi nchi za SADC. Moderator, umegusia kuhusu changamoto ambazo tunazo. Niseme kwamba kukua kwa diplomasia ya uchumi unaotokana na juhudi za serikali ya awamu ya sita kunapelekea tuwe tunahudumia mzigo mkubwa sana, na mizigo ni ya aina mbalimbali. Kuna mizigo ya mafuta, kuna mizigo ya container, kuna mizigo tunaita mizigo ya kichele, general cargo, ambapo ni mizigo labda ya mbolea, mizigo labda ya malighafi za kutengenezea simenti, pamoja na mizigo mingine mbalimbali. Na kukua kwa mizigo hii ambayo inapita katika bandari zetu kumepelekea kuwepo kwa changamoto kubwa ya maeneo ya kuhudumia mizigo hii. Kwa hiyo uwezo wa bandari zetu mara nyingi umekuwa ukizidiwa na mizigo ambayo tumekuwa tukihudumia. Kwa hiyo changamoto kubwa ya kwanza tunaweza tukasema labda ni uchache wa gati zetu za kuhudumia mizigo, lakini pia huduma hizi za bandari zinatumika kwa kutumia mitambo maalum ya kuhudumia mizigo hii. Mitambo hii kuipata kwa wakati, hasa kunapokuwa kuna ongezeko la ghafla, kwa sababu kwa mwaka mmoja huu tumekuwa tuna ongezeko kubwa sana la mizigo, lakini kasi yetu ya kuweza kupata vifaa ambavyo vinaweza vikasaidia kuhudumia mizigo imekuwa ndogo, kwa sababu tunahitaji kuhakikisha kwamba vifaa hivi vinatengenezwa vinakuwa katika ubora ambao unastahili kuweza kuhudumia mizigo hii. Kwa hiyo kutokana na taratibu zilizopo na aina nyingine zote zinazotakiwa kuzingatia, aina nyingine za taratibu zinazotakiwa kuzingatia zilizopata mitambo hii, kumepelekea sisi kuwa na spidi ndogo ya kuhudumia mizigo. Lakini pia ufanisi kwa ujumla, kwamba mizigo hii inapokuja inahitaji kuwa na rasilimali watu, rasilimali nyingine zote ambazo zipo tayari kuhudumia mizigo hii kwa spidi ambayo inatakiwa. Kwa hiyo ni changamoto kubwa kwamba tuna ufanisi ambao pamoja na kujitahidi kwamba kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, lakini bado tunatakiwa kujiimarisha zaidi. Ni changamoto kubwa sana, tunatakiwa kujiimarisha zaidi ili tuweze kufikia vile viwango vya kimataifa. Nasema hilo kwa kulinganisha na bandari kama za bandari za Mombasa, labda bandari kama Durban, Walvis Bay kule Namibia, ambazo kimsingi wamekuwa wakiendelea kuongeza idadi ya miundombinu yao kuendana na ukuaji wa mizigo. Niseme tu kwamba biashara ya bandari inatanguliwa na capacity. Kama capacity yako ni ndogo, then lazima mwenzako atachukua mzigo wako. Na sisi kijiografia tuko eneo zuri zaidi kushinda nchi karibia zote katika kuhudumia hizi nchi za SADC. Lakini umekuwepo mpaka uwezekano wa bandari kama Mombasa kuweza kuhudumia mizigo ya DRC. Hiyo haitokani na kitu kingine zaidi ya ufanisi ambao wenyewe wanao, ambao na sisi kwa sasa tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunakuwa nao. Na niseme kwamba sehemu kubwa ya huduma zetu tunazitoa sisi wenyewe, lakini tunaishukuru serikali ya awamu ya sita zilizopita kwamba zimewekeza katika kiwango kikubwa sana katika bandari zetu, kuanzia bandari ya Mtwara, bandari ya Tanga na bandari ya Dar es Salaam. Lakini bado ili tuweze kushindana tunahitaji uwekezaji mkubwa sana katika kuongeza magati, katika kuongeza kina cha bahari ili tuweze kuhudumia meli zile kubwa kabisa ambazo kwa sasa tunaweza kuhudumia tu meli yenye ambayo inaweza kupita kwenye kina cha mita 14, na hii ni kwa bandari ya Dar es Salaam peke yake, na ni kwa magati tu, gati namba 1 mpaka gati namba 7. Lakini pia kwa swala la miundombinu tunatakiwa tuwekeze kwa kiwango cha juu zaidi. Kwa hiyo Tunaangalia kwamba kulingana na mipango yetu, tuna mipango ya uwekezaji, lakini pia tunategemea kuanza kushirikisha sekta binafsi. Sisi tunafikiria kwamba ndio njia ya haraka zaidi ya kuweza kutukwamua na kutufikisha katika uwezo ule ambao tunaweza tukahudumia huu mzigo ambao nimeusema ukiwa ambao unaongezeka kila wakati. Tunaongelea sasa hivi ni kwa nchi za SADC, lakini tukumbuke kwamba pia kwa nchi kwa ndani sasa kuna miradi mingi sana inaendelea, na miradi yote hii inategemea vifaa vyake au vitu vyote ambavyo vinatumika katika kufanya miradi hii, kama ni viwanda kujenga, kama ni raw materials ambazo zinaletwa, zote zinapitia katika bandari zetu. Kwa hiyo tunahitaji kukua kwa uharaka wa hali ya juu ili tuweze kuwa bandari ya chaguo kwa nchi za SADC, lakini pia tuweze kuhudumia mizigo yetu ya ndani kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo kukosa kufanya hivyo kunapelekea sehemu kubwa ya mizigo hii kuhudumiwa na bandari za kusini mwa Afrika katika nchi za Msumbiji pamoja na Afrika Kusini, lakini pia na Namibia pamoja na Angola, lakini pia na kwa nchi ya Kenya. Kwa nchi za SADC sehemu kubwa tunashindana na bandari za Msumbiji pamoja na Durban na Namibia. Lakini kwa uwezo wa bandari ya Dar es Salaam, hasa ukiangalia jiografia ya eneo letu, bandari ya Mtwara ukiangalia jiografia ya eneo lake, lakini pia na bandari ya Tanga, tunao uwezo wa kuweza kuhudumia nchi hizi za SADC, tukawa tunachukua shehena kubwa zaidi ya seaborne traffic yake kushinda nchi nyingine yoyote ile. Lakini pia unahitajika uwekezaji katika masuala ya mifumo ya kidigitali ambayo ni ile.
Mkurugenzi wa bandari, kabla hujaendelea, kwanza naomba tuweke msingi vizuri hapo kwamba tulikuwa tuna advantage tayari ya kijiografia kwamba tuko eneo zuri zaidi ya nchi nyingi ambazo ziko katika ukanda huu wa bahari ya Hindi, lakini pia pengine bahari ya Pacific ambayo iko upande wa pili kule. Lakini mwaka huu kumekuwa na ongezeko kubwa sana la shehena ambalo kimsingi linatokana na huko sasa kukua kwa diplomasia ya uchumi, lakini pia namna ambavyo taifa letu linatumia diplomasia kama silaha pia ya ulinzi na usalama wa sababu kusipokuwa na masuala hayo, wakati mwingine tuliwahi kuwa na Balozi Tobolani hapa alituambia kwamba gharama za kulinda amani ni kubwa sana kama msipotumia diplomasia. Sasa hata kwenye biashara pia nadhani inategemea zaidi amani kwa hao ambao sasa wanaweza wakatumia bandari yetu. Amani kwao, lakini amani pia baina yao na sisi. Sasa kwa mfano sasa hivi tukapata bandari nyingine. Umezungumzia miundombinu ya bandari ya Dar es Salaam. Tukapata bandari nyingine, kwa mfano labda let's say bandari ya hapo Bagamoyo. Wewe kwa upande wako unalitazamaje hilo? Kabla hujaendelea.
Nakushukuru moderator. Kama ulivyoongea ni kwamba kuna ukuaji wa mizigo, lakini pia umeelezea kwamba uboreshwaji wa bandari zetu, lakini umeongelea, nafikiri umeongelea bandari ya Bagamoyo. Bandari ya Bagamoyo ni bandari muhimu sana. Naomba nikuelezee kidogo eneo letu la bandari ya Dar es Salaam ambayo ndio bandari yetu kubwa ikihudumia zaidi ya 90% ya mzigo wote,
Karibu. Naam.
imeboreshwa karibuni na imeongezwa kina kutoka mita 10 mpaka mita 14 kwa eneo kubwa, lakini pia gati zake zimeboreshwa zaidi ili kuweza kuhudumia mzigo kwa urahisi zaidi, kama vile gati la magari, lakini pia gati la mizigo ya kicheli general cargo, lakini pia na gati mbili, gati tatu za container. Zote zimeboreshwa sana. Lakini bado kulingana na hali iliyopo kwa wenzetu duniani, meli kubwa, meli zinazotumika sana kwa sasa hivi ni meli ambazo zinahitaji kina cha mita 17. Kumbuka nimekuambia kwamba sisi tumechimba tu mita 14. Ni maendeleo makubwa kwa sababu sasa tunaweza tukahudumia meli ambazo tulikuwa hatuzihudumii. Lakini kwa sasa meli ambayo inaweza kubeba labda kontena 18,000 bado haiwezi kuingia katika bandari ya Dar es Salaam. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba utaendelea kutumia meli ndogo kuleta mzigo mdogo. Meli moja itakuwa inaleta mzigo mdogo zaidi, na inapoleta mzigo mdogo, maana yake ni kwamba mzigo ule ule ndio utatumika kulipia gharama za kuileta meli ndogo kutoka Far East au kutoka Middle East. Tofauti na wenzetu ambapo Wana kina cha mita 17 kwenda nje, ambapo meli moja inaweza ikabeba mzigo wa karibia meli tatu au nne zinazokuja katika bandari ya Dar es Salaam. Lakini ukubwa wa meli hiyo katika kuingia katika mlango wetu wa bandari ya Dar es Salaam ni kitu ambacho hakiwezekani. Haiwezekani meli ile kuweza kuingia katika mlango wa Dar es Salaam. Lakini pia tukumbuke kwamba bandari ya Dar es Salaam ambayo kama nilivyosema awali ndio kubwa, inazungukwa na mji na kwamba kukua kwake ni kugumu sana. Kwamba sasa hivi tunahitaji kuwa na kuishirikisha sekta binafsi kutumia kama hizo ni ICDs, lakini pia kutumia labda bandari kavu yetu ya Kwala na bandari kavu nyingine ambazo tumekuwa tukiendelea kuziboresha. Sasa kutokana na changamoto hiyo, bandari ambayo tunaona kwamba inaweza ikatutoa hapo, kuhakikisha kwamba tunahudumia meli kubwa za kisasa kabisa ambazo zitasaidia kushusha gharama za usafirishaji kupitia bandari za Tanzania, yani ile total route cost, ni bandari ya Bagamoyo. Unapokuwa na total route cost kubwa kumshinda Msumbiji na Afrika Kusini, maana yake ni kwamba mzigo wote sasa utatumia bandari za Msumbiji, Afrika Kusini, Angola au Namibia, kwa sababu hakuna mfanyabiashara ambaye anaweza kuhakikishiwa kwamba atapata hasara kwa kutumia ruti yako na akaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo licha ya kwamba tunaweza tukasema kwamba tunajitahidi kwa sasa kuimarisha hizi shughuli za bandari, lakini kama tunataka kuenda mbele zaidi ya shughuli za bandari, twende kwenye biashara ya bandari, then tunahitaji kuwa na bandari ambayo haiongezi kosti za kuhudumia mzigo na wala haiongezi gharama za kuhudumia mzigo na wala haiongezi gharama za mlaji wa mwisho. Kwa hiyo niseme tu kwamba bandari ya Bagamoyo ni bandari muhimu sana katika kutupeleka katika hatua nyingine mbele. Na ili tuende haraka, serikali ya awamu ya sita na serikali ya awamu ya sita, TPA kupitia serikali ya awamu ya sita, tunahitaji kwa haraka kabisa kuanza kuwekeza katika bandari ya Bagamoyo, na hilo tunaweza tukalipata kwa kuishirikisha sekta binafsi, na hiyo ni moja kati ya kipaumbele ambacho binafsi kabisa kwa dhati kabisa naamini kitatupeleka mbele kwa haraka kabisa. Zaidi ya hapo, tunaweza tukasubiri tuseme kwamba serikali ije iwekeze, lakini serikali ikiwekeza itaishia, mamlaka ya bandari itaishia kufanya shughuli za bandari. Biashara ya bandari inaanzia kutoka kwa anayetengeneza product ambayo inasafirishwa mpaka kwa mtumiaji, ambapo sekta binafsi ndio ipo mbele zaidi katika swala hilo. Kwa lugha rahisi ni kwamba ni rahisi kuwa na sekta binafsi ambayo inajua itapata wapi mzigo na itaupeleka kwa nani, kuliko mamlaka ya usimamizi wa bandari ambayo kazi yake ni kushusha na kuupakia mzigo kwenye meli. Kwa hiyo hicho ni kipaumbele changu, lakini pia ningependa kabisa kwamba Watanzania wote na washiriki wote waweze kuelewa kwamba tunahitaji move kutoka kwenye shughuli za bandari peke yake, lakini kuwa ni sehemu ya logistic chain nzima, na hilo tunaweza tukawezeshwa kwa kasi kabisa na kuishirikisha sekta binafsi katika hali ambayo ni ya usawa na yenye win-win situation kwa pande zote mbili.
Ndugu Prudence M. Mbossa, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Bandari Tanzania, kwanza nakushukuru kwa haya uliotueleza. Umetueleza mambo mengi, lakini pia hukusahau kutuambia na changamoto, lakini pia kutuambia kuhusu umuhimu wa kuwa na bandari yenye uwezo mkubwa zaidi ili kupunguza gharama sasa za waleta mizigo, lakini pia kurahisisha sasa ufanyaji wa biashara baina ya bandari zetu na wanaozitegemea. Bahati nzuri katika mkutano huu tunaye makamu mwenyekiti wa chama cha wasafirishaji, chama cha wamiliki wa malori, ndugu Elias Lukumai. Atazungumza baadaye baada ya waheshimiwa mabalozi kadhaa, hivyo na yeye atatuambia kwa upande wao wana mapendekezo gani, lakini pia wanaona nini, kwa sababu na uhakika kabisa kama mtu ni makamu mwenyekiti wa chama cha wasafirishaji.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.